Karibu sana mtazamaji wa Choice Sports TV, karibu kweli kweli. Taarifa ambazo zilizopo kwa sasa na tunafahamu ni kwamba aliyekuwa daktari wa viungo pale kwenye klabu ya Yanga Yosef Amal ameachwa na klabu hiyo. Baada ya kuachwa sasa amefunguka na kusema sababu ambayo imepelekea kocha huyo aweze kuachwa. Amefunguka na kusema kwamba kuondoka kwake klabuni hapo ni kwa sababu ya shinikizo la kocha Miguel Gamondi. Yosef amesema Gamondi ndiye alienda kushinikiza kwa uongozi kwa yeye anapaswa kuachwa na klabu hiyo. Kwa hiyo Gamondi ndio chanzo cha yeye kuondolewa. Yosef alisema, namnukuu, yalikuwa ni maamuzi ya upande mmoja. Maamuzi hayakuwa kwa 100% kutoka Yanga, bali uongozi wa Yanga umelazimishwa kufanya haya maamuzi na yamefanywa na mkuu wa benchi la ufundi kocha Miguel Gamondi. Mwisho wa kunukuu alichokisema Yusuf Amali, daktari wa zamani wa klabu ya Yanga. Alipoulizwa kwa nini kocha ashinikize yeye kuondoka, mahusiano yao yalikuwaje, Yusuf alisema hawezi kuweka wazi kila kitu, lakini yeye hawezi kumbembeleza mtu au kumwabudu mtu. Ikoje hii pale Jangwani? Lakini ndio taarifa ambayo tunayo mpaka sasa hivi kuhusiana na daktari huyu wa viungo ambaye alikuwa akifanya kazi pale Jangwani, na amesema kwamba sio Yanga ambao walitamani ama walitaka kumwacha, bali ni kwa shinikizo la kocha Miguel Gamondi. Iko hivyo bana, taarifa zikufikia mwana Yanga, mwana soka, na iko hivyo kupitia Choice Sports TV. Endelea kuwa pamoja na sisi, mambo mengine makubwa utaenda kuyapokea. Komenti yako acha hapo chini kwenye comments.